Unakuta kijana hana baraka, akienda kwa mtu kukaa anaharibu. Dakika mbili atakorofisha mama mwenye nyumba. Utashangaa binti anaanza kutembea na mama na baba mwenye nyumba, anatembea na kanga moja. Una matatizo gani wewe? Nyumba ya mtu unatembeaje? Wewe ni mfanyakazi wa ndani, unatembeaje kanga moja? Bahati nzuri hao watu hawapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani mtu amekukaribisha ufanye kazi za ndani, alafu wewe unakuja pale unaleta mambo ya mapozi. Yaani ukituma tu fata maji unavyolendemka. Yaani kuna watu wanalendemka kama broiler, wanalendemka kama misi. Yaani tuna misi wa ndani siku hizi. Haleluya.
Amina baba.
Vidada vya misi, misi vya nyumbani, sio misi Tanzania, ni misi wa ndani. Maji tu yaani kufuata maji tu mpaka alembue kidogo. Hivi umekuja kwenye nyumba hiyo kulembua brother? Wewe unakuja kufanya kazi. Yaani ukikaa na mtu anabarikiwa. Yusufu alipokaribishwa tu akabarikiwa. Lakini watu leo hatuoni vijana wakibarikiwa, wanakaa kwa mtu wanakuwa na magomvi. Utashangaa kuna kijana ukikaa naye anaanza wizi, unakaa na kijana anakuwa tapeli, anakaa na kijana unamsaidia, unamfikisha mpaka pale, baadaye anakuona wewe mbaya. Kwa nini? Hauna ndoto. Ukiwa na ndoto, ile familia inabarikiwa. Mpaka wewe usipokuwepo wanajua fulani leo hayupo, fulani leo hayupo. Unakuwa baraka, na Biblia imetuahidi utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Kwenye hiyo nyumba watabarikiwa. Haleluya. Watabari, watake wasitake, maadamu wewe uko na jina la Yesu, kibali kiko juu yako, watabarikiwa. Haiwezekani mzazi wako anasema bora shule ifunguliwe, maana sio kwa watoto hawa. Wewe mtoto hauna baraka.